Naitwa Mama Manji, ndio jina ambao wananijua klabu yangu ya Yanga.
Biashara ya jezi labda kwa ujumla sasa hapa Lindi iko vipi?
Hey, biashara ya jezi Yanga wananunua sana. Yaani ni Yanga tu kwa kwenda mbele. Yanga hata ukiwauliza watu Yanga. Yanga imetawala hapa. Hapa hamna Simba. Simba hana chake Lindi. Yaani ni Yanga tu. Simoniona watu jamani. Ningekuwa najisifia anti ungesema kweli najisifia. Umeona watu wanatoa 30,000 ananunua jezi OG. Akwambia hii naitaka jezi tulichezea na Simba, hii naitaka jezi tulichezea na Azam. Yaani kwa kweli ni raha tupu. Yaani mpaka najisikia raha Yanga watu wanavyoipenda. Najisikia raha sana. Unajua mimi mtu kama ipendi Yanga, hata mtu akinitania Simba na Yanga nakuwa nachukia. Lakini kwa sababu watu wanaipenda Yanga nafurahi sana. Sana sana sana. Wanalindi kwanza nawapa hongera, nawapa saruti.
Michael Christian.
Tumeongea na mama Yanga pale, mmoja wa mashabiki wa klabu ya Yanga akasema kwamba jezi za Simba haziuziki sana hapa. Kwa hiyo Simba hawana chao. Wewe kwa upande wako labda hili sasa unalizungumziaje?
Hana lolote huyo. Hapo kwanza alipoweka jezi pale kuna Simba au hawana pale? Za Simba wanazo au hawana? Si anazo pale kibao.
Anazo ndio, lakini alishasema yeye anapouza wanaokuja wengi ni wa Yanga, Simba hawana chao.
Mkoa wote unakwenda dada, yaani mkoa wote unakwenda Simba ndanga sasa hivi. Jezi inauzika ni ya Simba, sikwambie mtu. Yaani mkoa wote jezi inauzika ni Simba, sikwambie mtu. Simba ndio inauzika kila kona ya Tanzania sasa hivi.
Ni kwa sababu gani labda Simba ndio izuke pekee hapa Tanzania?
Sababu ukiangalia Simba katika michuano ya kimataifa klabu bingwa kaingia mpaka robo finali. Isitoshe katolewa karudi ligi kachukua ubingwa moja kwa moja. Unaona yaani asilimia nyingi unavyoona hapo uwanjani hapo, jezi nyingi ni za timu gani? Si Simba. Kwani singekuwa nyingi Yanga?
Wengi sasa tatizo inategemea labda nyingi hazijauzwa,
Sababu dada, ingekuwa hivi tungetoka Dar es Salaam na jezi nyingi za Yanga. Kwa nini tumekuja na za Simba kibao? Za Yanga kipo kidogo. Kwa nini?
labda zimeuzika sana, zilizobaki chache na zilizoko nyingi kwamba hazijauzika.
Hamna kuuzika. Hawana dili mjini, upepo ushakata Jangwani sasa hivi.
Kwa nini nasema?
Upepo ushakata, yani kila kona Msimbazi sasa hivi.
Simba zinunuliki. Toka asubuhi tunauza za Yanga. Toka asubuhi anauzika Yanga tu. Yanga peke yake ndo anauzika. Chukua babangu. Yanga ndo anauzika. Yanga ngojea kwanza. Bingwa lakini bado hanunui. Simba amechukua ubingwa lakini bado hanunui. Asante sana kaka. Mungu akusaidie. Asante sana mwananga mwenzangu. Mungu akujalie.
Na tangia umefika hapa lini na mauzo yanakwendaje? Nasema ni zanga zinazo.
Nimekuja asubuhi hii lakini hii jezi ya 9 ya Yanga tu. Simba sijauza hata moja. Pamoja na ubingwa wao. Sijauza hata moja. Toka asubuhi nauza OG za Yanga tu. Mara traki, mara sijui nini. Traki nauza laki na 20. Lakini watu wanabeba tu. Huku nimekubali kuna Yanga sio Simba. Yaani kwenye mji huu kuna Yanga sio Simba. Kwa sababu Simba sijauza hata jezi moja. Angalia huyo mzee anavyoondoka. 30,000 hapa kanilipa, anaondoka na jezi.
Unadhani ni kwa nini labda?
Wanaipenda Yanga yao. Watu hawajakata tamaa na Yanga. Wanaipenda Yanga ingawaje Yanga imeonewa kwa sababu ya Simba wamepewa kombe la viti maalum la kuteuliwa. Bado watu hawakati tamaa na Yanga yao.
Na labda sasa unasema wakati tamaa, tumeona sasa kinachoendelea sasa hivi ni kuhakikisha kikosi kinaimarika kuelekea msimu ujao.
Yaani akia Mungu nilikuwa naangalia juzi kwenye mtandao.
Vipi kwa upande?
Zahera, Mungu akubariki sana, niko na wewe na tunazidi kukuombea tena, usiondoke hasa Yanga Afrika. Ukiondoka tatuua wengi wengi tutakufa. Kwa sababu yani Mwinyi Zahera hapa alipotufikisha sipo kabisa, na tulikuwa tutegemei. Kikosi nilichokiona mimi anachokisajili Mwinyi Zahera kinatisha. Nimeingia paka kwenye YouTube wanavyocheza mpira, mtu yuko katikati ya round unapoanzishwa mpira, mtu anapiga shuti pale mpaka kwenye goli. Mwinyi Zahera, tunakuomba usituache Yanga. Ukae na Yanga daima na uongozi wetu tuliowachagua. Nataka jamani, hata kama kawauzi kaeni naye chini, mdadiliane mumalize. Yaani hata kama kiwauzi vipi uko mbele ya safari tuseme sasa hivi. Yaani tunaomba.
Sasa hivi saa 7.
Na dakika 10.
Jezi Yanga sijauza hata moja. Na mauzo ya laki. Simba peke yake.
Huyo muuza jezi, muulize anauza jezi za nani?
Mama Yanga.
Yeye alienda Morogoro baada ya kusikia wanaenda kuchukua kombe, akachukua mzigo mkubwa. Kwa hivyo mimi naweza kuongea na Muba ambaye ana kadi ya Yanga. Siwezi kuongea na mtu ambaye hata kadi ya timu yake hana. Alafu anafanya kazi kwa mtu ambaye ni wa wapi? Anafanya kazi kwa mtu ambaye ni wa Yanga. Unajua watu wengi sana, mimi sijaenda Morogoro. Hata ukiwauliza wote. Wakati wanaenda kupiga kombe Morogoro mimi sikwenda. Hao walioenda walinunua mzigo mwingi, walitegemea watauza, lakini siku amefika kule amechemka. Pamoja na kusema amechukua ubingwa, hakuna alichofanya kazi yote, hakuna alichokifanya.